Tunasimama sote ukurasa wa 167 tukiri imani ya Nikea. Tusimame sote. Wasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Na mwamini Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, yu mwana wa azali, hakuumbwa, mwenye uungu moja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi,
Pontio Pilato, inavyo maandiko, naye atakuja tena kwa utukufu
kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na miliki yake haina mwisho. Na mwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Mwana,
aliyenena kwa midomo ya manabii.
Na mwamini kanisa moja takatifu
apostoliko ulimwenguni kote.
Nakiri
ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi,
na utazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo.
Amen.
Tuketi chini na tuombe. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa kanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao.
Amen. Bwana uturehemu.
Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie amani nchini na watu wapate kufanikiwa.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie kwamba wanyama wa kufugwa wasitawi na samaki wajae bahari, maziwa na mito.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie kutafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie kwamba upendo wa Baba uwafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao.
Amen. Bwana uturehemu.
Utuondolee kwa kusii hatari zote katika mapito yetu yote ya dunia.
Haleluya. Bwana wa rehema yuko pamoja nasi.
Basi maombi ya toba, ukurasa wa 175. Sikilizeni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote anayetaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake na achukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo, karibuni kwa imani, mpokee sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu kwa unyenyekevu, dhambi zetu mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Tuombe sote kwa pamoja.
Mungu Mwenyezi, Muumba wa vitu uliyeumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ili sisi tumechafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kuwachukiza majirani zetu.
Mungu mwenye enzi, Muumba wa vitu vyote, mwenyewe, ila sisi tulichafua na kuharibu mfano wako na kuwachukiza majirani zetu.
Tumetenda maovu ya kukataa
Tumetenda maovu na kukataa kutenda yaliyo mema. Tunasikitika sana na kuyatubia makosa yetu.
Tunasikitika sana na kuyatubia makosa ututakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo.
Tutakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu
Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mtakatifu.
wako.
Twaomba hayo kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu ambao upendo wake thabiti ni kuu kama mbingu zilizo juu ya dunia, Aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarisheni maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma.
Amen. Asante
Asante Baba kwa
Baba kwa msamaha.
Baba kwa msamaha.
tuwakaribia
Meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, sio kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako.
si kwa kudhania, bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako.
Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki.
Tu wenye njaa na kiu ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu ya Yesu Kristo mwenye haki. Amen.
Tusimame sote. Amani ya Bwana iwe nanyi daima.
Iwe pia nawe.
Tutapeana ishara ya amani na tutapokea sadaka. Shukrani ni baadaye. Basi tutaimba ni amani katika Yesu Bwana. Mtu atatuongoza kwa chorus hiyo, ni amani katika Yesu Bwana, tukitoa matoleo yetu. Na tusalamiane, tuoneshane ishara ya amani. Salamia jirani yako tukiimba wimbo huo. Tazunguka, salamia jirani,
Ni amani katika Yesu Bwana.
salamia jirani, zunguka, salamia.
Ni upendo katika Yesu Bwana.
Ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo.
Tumaini katika Yesu Bwana.
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana, tumaini.
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana. Ni wokovu, ni wokovu katika Yesu Bwana.
Ni wokovu katika Yesu Bwana, ni wokovu.
Tumaini katika Yesu Bwana.
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana, tumaini.
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana. Tumaini katika Yesu Bwana.
Tumaini,
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana.
tumaini katika Yesu Bwana,
Nimesema tutapokea saa hii sadaka, shukrani baadaye.
Ni baraka katika Yesu Bwana. Ni baraka, ni baraka katika Yesu Bwana. Ni upendo katika Yesu Bwana.
ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo.
Ni upendo katika Yesu Bwana. Tumaini katika Yesu Bwana.
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana, tumaini.
Tumaini, tumaini katika Yesu Bwana. Ni baraka katika Yesu Bwana.
Ni baraka, ni baraka katika Yesu Bwana, ni baraka.
Ni baraka, ni baraka katika Yesu Bwana. Ushindi
Ni ushindi katika Yesu Bwana.
Tuombe kwa ajili ya sadaka. Vitu vyote vyatoka kwako e Bwana, na vilivyo vyako twakupa e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya sadaka ambayo watu wako wamelete, tuweze kufanya kazi yako na ilete watu kwa Yesu na ipeleke injili kote duniani. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Kusimama, tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo nasi?
Yuko,
Je, Kristo yuko miongoni mwetu?
yuko,
Je, Roho Mtakatifu yupo?
yuko.
Huyu ndiye Mungu wetu,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
sisi tu watu wake.
Tumekombolewa,
Inueni mioyo yenu
twainua kwa Bwana.
na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kukushukuru na kukusifu, ee Bwana mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, mwokozi na mpaji. Kutokana na mtu aliyekuwa kuhamahama ulijifanyia jamaa yako. Kwa taifa lililokandamizwa uliwapa kiongozi, Na kwa taifa lililokosa mwelekeo uliwachagulia wafalme, kwa watu waliokuwa wakaidi uliwatumia manabii. Katika siku hizi za mwisho umetuma mwanao Yesu Kristo, mfano wako mtimilifu, kuleta ufalme wako, kutudhihirishia mapenzi yako, kufa, kufufuka, kutawala na kufanyika upya, kufanyiwa upya watu wako. Kupitia kwake uliyetumiminia Roho wako Mtakatifu, kutujaza nuru na uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu na wazazi wetu wa kale waaminifu na watu walioko mbinguni twalitangaza jina lako kuu tukufu, tukikusifu daima tukisema: Mtakatifu.
Mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu mwenye mamlaka na mbingu na dunia
nguvu, zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni.
Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi uliyetuia vyote. Utumiminie Roho yako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo alivyoamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji. Yeye usiku ule ule aliosalitiwa alitoa mkate, akisha kushukuru akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wake uliotolewa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe, na kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Tu ndugu na dada, kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hiyo Baba wa mbinguni, utusifikie tunaposherehekea agano hili kuu ya furaha, tukingojea kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili ya dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu uliotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wa kuume huko mbinguni.
Amen. Yesu ni Bwana.
Hii ni karamu ya ushindi.
Mwana kondoo aliyeuawa ameanza yetu ya utawala wake. Haleluya.
Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri wa kuomba. Tuketi tuseme sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Twaumega mkate huu tushiriki mwili wa Kristo.
Japo tuwe wengi, mwili mmoja, kwa maana sote twashiriki mkate mmoja.
Kikombe hiki cha baraka tunacho kibariki
Ni ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani, mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Tu hai kwa kuwa yeye yu hai.
Wae dhambi za ulimwengu.
Tupe amani.
Baada ya komunio, Sala baada ya meza ya Bwana, ukurasa wa 189, 189, article 32. Tuseme sote pamoja. Mungu mwenye enzi, Baba yetu ishiye milele, tumeketi miguuni pako tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twakushukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tupumue na baraka zako sasa, ee Bwana, tukaishi na kukushuhudia katika uwezo wa Roho
wako, kwa Yesu Kristo aliyefufuka kutoka kwa wafu. Amen.